Pokea malalamiko kutoka kwa mbunge wa Bukombe kutokana na zoezi lililofanyika kule la kubomoa nyumba za wananchi. Tulipofuatilia zoezi hilo, meneja wa TFS katika shamba hilo Bwana Tadeus Shirima alijichukulia madaraka mkononi, akuwasiliana na bosi wake, lakini muhimu zaidi akuwasiliana na katibu mkuu ambaye ndiyo kamanda wa vikosi vyote vya uhifadhi wa wanyamapori na maliasili. Sasa kitendo chake hiko akiendani na falsafa ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kitendo chake hicho akiendani na falsafa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kitendo chake hicho akiendani na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wizara tunasisitiza sana uhifadhi na utunzaji wa maliasili, lakini tunaheshimu sana maslahi na haki za Watanzania kwa sababu ndio wenye nchi, ndio wamiliki wa maliasili hizo. Na tumesema siku zote wananchi watakapofanyiwa ndivyo sivyo na kukawepo ushahidi, hatutasita kuchukua hatua kali. Sasa kwa mamlaka ambayo ninayo kama waziri, ninamsimamisha kazi meneja wa shamba la misitu kule Geita Bwana Tadeus Shirima kuanzia sasa ili kupisha uchunguzi. Kwa hiyo anasimamishwa kazi na akaripoti makao makuu wakati uchunguzi unaendelea. Na namwagiza mhifadhi mkuu wa TFS Profesa Dos Santos Silayo atupelekee meneja mwingine. Ikifika kesho huyo meneja mwingine awe ameripoti, kwa sababu haturuhusu wananchi kujichukulia sheria mkononi, lakini haturuhusu pia watendaji kujichukulia sheria mkononi. Hiyo ndio falsafa ya wizara, na nataka watendaji wengine wajifunze kutokana na hili. Nawashukuruni sana.